بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 min shahri Allah al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza kikao kilichopita babu fadli man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, babu fadli man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Na leo insha Allah taala tutajaribu biidhnillah kumalizia kile kilichobakia chini ya mlango huu. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال حدثنا فيض بن وثيق قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عبد الرحمن بن إسحاق عن النعمان بن سعد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أخرجه الترمذي وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. قال حدثنا أبو خبيب العباس بن أحمد البرتي قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا الحارث بن نبهان قال حدثنا عاصم بن بهدلة عن مصعب بن سعد عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه وأخذ بيدي وأقعدني في مجلس أقرئ. القائل وأخذ بيدي أو أخذ بيدي هو عاصم بن بهدلة إمام القراء في زمانه. عاصم قراءة بوني مصومة، قراءة حفص عن عاصم. عاصم katika قراء، وهو أحد القراء السبعة، ni mojawapo katika wale qurra wapokezi wale saba qurra ambao qiraat zazunguka kwao ni saba, wanaovyuoni saba. Nafi' al-Madani kana fi al-Madina, قراءة يا نافع المدني. كنا ابن كثير المكي، ابن كثير مكي كان في مكة. كذلك أبو عمرو البصري بلك وبصرة، أبو عمرو البصري. كذلك ابن عامر وهو من الشام، ابن عامر الشامي katika qiraat kutoka Dimashq. Na kuna Asim ambaye ni huyu tumzungumzia hapa, Asim ibn Bahdala, wa huwa kufi, Asim al-Kufi. Kuna Hamza al-Kufi kadhalika, na al-Kisai. Kisai kana kufiyan, Kisai al-Kufi. Hawa wajulikana kama al-Qurra as-sab'a, ambao ndio kupitia kwao kumepokelewa hizi qiraat, na kila mmoja alikuwa na wanafunzi ambao wamepokea. Huyu alikuwa ni katika wale waliokaa kusomesha watu Quran, na akawa na wanafunzi wengi waliofaidika kupitia kwake. قال الإمام أحمد كان رجلا صالحا وأنا أختار قراءته, alikuwa ni mtu mwema na mimi nachagua qiraa chake. Na sisi ndio tusoma Hafs an Asim, Hafs an Asim al-Kufi, huyo Asim ibn Bahdala ndio qiraa mashuhura leo katika ulimwengu wa Kiislamu na visomo vingine katika baadhi ya nchi. Kwa mfano ukienda Maghrib utakuta na qiraa sehemu hizi za North Africa, Aljazair, Maghrib, Libya na nyinginezo katika nchi kama hizi. Na kuna watu mashaallah mutakhasisin katika hizi qiraat, na lazima uchukue qiraa kwa mwalimu, usifanye vituko. Kuna wengine usikiliza, akishasikiliza yeye basi akawa yosoma kwa kusikiliza tu. La, Al-Quran, Quran yapokewa bitalaqi kutoka kwa mwalimu, usome kwake, uchukue ile riwaya kisha soma. Na mara nyingi yatokea lakhbata kwa sababu ya mtu kwenda kusikiliza tu qari fulani anavyosoma, kisha hajui zile qawaid za ile qiraa, moja kwa moja yuingie yuanze kusoma. Sasa hapo aweza kufanya makosa. Kwa awe atachukua zile usul za ile qiraa kwa mwalimu, asome kwake, aelewe, kisha asome. Ingawa sihimizi kwa wanafunzi kuwa akiwa yuwajua qiraa fulani awe ataisoma, haswa mbele ya awamu ambao hawaelewi jambo hilo. Aweza kuona mtu yufanye istihza na Qur'an, na haswa katika sehemu ambazo kwa mfano hawasomi kwa imada, kisha akasoma kwa imada. Kwa mfano suhufi Ibrahim wa Musa. Kuna mmoja mimi amenipigia simu swali, aniuliza hivi ni sawa hivi leo tumeswalishwa na imamu hapa, ilikuwa siku ya Jumaa, salatul Jumaa, asema suhufi Ibrahim wa Musa. Sasa yeye ashahukumu kabla ya kuuliza. Kwa mfano ustadhi, wewe toa Musa, nikuite Musa Musa, wewe waona sawa hivyo? Hebu fikiria. Na kweli kwa mizani yake ya kiami aona mtu sasa afanye istizai, si utaona nakutezea bwana, akuita Musa Musa. Sasa wewe uanze kumueleza sasa, la, kuna mapokezi ya kisomo. Ah, kumbe hii pia iko iko. Sasa wewe usifanye mbele ya awamu kitu kama hicho, hakuna dharura ya kufanya hivyo, ingawa si haramu, tuseme kuwa ati haifai mtu kusoma, ikiwa watu waelewa sawa, lakini usiwajilie na watu na gharaib na vitu vya ajabu, yani ambao hawavijui, kisha ukawa ni sababu ya kuwatia kwenye mtihani. Wallahi mimi naogopea katika sehemu zingine mpaka uwatie shaka, waweza kuwatia shaka awamu. Ah, Quran, kwani kuna Quran nyingine impokewa tofauti? Umeona? Sababu hawajui masakini. Ikawa wewe ndio umekuwa sababu ya kuwatia kwenye fitna. Kikubwa nini? Kwa sababu umesoma qiraa, kwa nini huitumii? Acha tu, acha tu. Wacha baina ya awam, hata hawa tulab alilm waweza kusoma qiraa fulani ukaanza kukosolewa, kumbe hajui wewe wasoma qiraa nyingine, sababu hajui yeye, amezoea kwa yeye wasoma mtindo huu basi. Kwa hiyo ukiwa katika jambo hakuna dharura, ingawa tusema kuwa yafaa mtu kusoma qiraa yoyote katika hizi zilizopokelewa, zote zimekuja kwa Mtume sallam, zote amesoma Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna makosa yoyote. Lakini yabidi sasa iwe kazi ya kuanza kuwaeleza watu. Wengine hufanya kabla ya kuswalisha akasema mimi nitasoma qiraa fulani, kwa sababu yajua, akatoa tambii, msije mkashtuka, hii pia riwaya imepokelewa. Lakini pamoja na hiyo hutosalimika, hasa katika sehemu ambazo hawaelewi mambo haya. Wallahu musta'an. Turudi hapa.
قوله وأقعدني في مجلس أقرئ، أي أخذ مصعب بن سعد بيد عاصم بن بهدلة فأجلسه مجلس إقراء القرآن وتعليمه، والدال على الخير كفاعله. Wafikiria ile thawabu anayopata Mus'ab ibn Sa'ad rahimahullah ta'ala kwa kumshika mkono Asim ibn Bahdala, akamwambia kaa hapa somesha watu, kaa usomeshe. Baada ya kumsomea hadithi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Na wapo katika wanafunzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika Qur'an, bimaana kisomo chao ni kizuri, sikwambii kwenye sauti, makharijul huruf na ahkam tajwid, soma vizuri. Chukua nafasi hiyo, kaa chini wasomeshe watu Qur'an. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana katika huu umma. Wala usidharau ukawa na fikra za wale watu wengine, vipi nitakaa bwana, shekhe mzima asomesha Qur'ani bwana, wengine ufanyie. Subhanallah. Na wewe uone shekhe mzima hajui kusoma Qur'ani, hujaiona hiyo? Wallahi wako watu akisoma Qur'an huyu yakosea katika kusoma kwa Qur'an, yakosea katika kusoma Qur'an. Hasa faida yake ni nini? Ukawa wajua elimu nyingi nyingine, lakini ukiambiwa hasoma Qur'an wakosea. Sikwambii kukosea katika ahkam tajwid, hajui kusoma Qur'an. Wajua hajui kusoma Qur'an. Fungulia msahafu hapo, ambia asoma. Yoguna guna. Soma. Na mtu awezekana kuwa ni khatibu wa Jumaa nini afanye, lakini kusoma Qur'an hajui. Taksir kubwa sana. Ilmu ya kwanza kabisa ambayo atakikana mtu ajifunze ni ilmu ya kusoma Qur'an. Ajue vizuri kuisoma Qur'an, kisha mambo mengine yafuate. Kwa hivyo tukaeni chini tuwasomeshe watu Qur'an. Ni fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akawa yule aliyemuongoza katika ile khair ni kana kwamba ameifanya yeye. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا زهير بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن يزيد المقرئ قال حدثنا موسى بن علي بن رباح قال سمعت أبي يقول سمعت عقبة بن عامر رضي الله عنه يقول خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة فقال. الصفة wajulikana masahaba wengine ashabu الصفة, hao walikuwa ni fuqara as-sahaba, maskini mafakiri kabisa. Walitengewa sehemu na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, walikuwa wakilala pale. Na Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwepo katika ashabu sufa, msikitini wakilala, maskini kabisa, katika fuqara as-sahaba. Kuna baadhi ya masufi wasema sufi nisbatan ila suffa. Sheikh al-Islam akalikataa kabisa nisba hii, haiwezekani kwa nisba yao ni as-suffa, haiko hata katika lugha ya Kiarabu haikubali. Almuhim, ashabu as-suffa walikuwa ni fuqara as-sahaba wanaokaa msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatizama. Siku moja alikuja akawaambia, ayyukum yuhibbu an yaghduwa ila Buthan au al-Aqiq fayati kulla yawmin binaqatayn kawmawayn zahrawayn. Ayyukum yuhibbu an yaghduwa, ay yakhruja fi as-sabah al-bakiri ila Buthan wal-Aqiq. Ni nani kati yenu nyinyi anayependelea atoke asubuhi mapema, asubuhi na mapema atoke aende Buthan au al-Aqiq, wadiyani ma'rufani fil Madina, ni mabonde mawili ambayo yajulikana kule Madina mpaka leo. Fayati kulla yawmin binaqatayn. Qala الشيخ La'alla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khassa hadhain al-mawdi'ain bidhikri li'annahu makanun litajammu'i al-ibil au fihima suqun li bay'i al-ibli wa shira'ihima. Huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja majina ya mabonde haya mawili kwa sababu wakati ule wake ilikuwa ndio sehemu ya mkusanyiko wa ngamia, au walikuwa watu kukusanyika pale wakiuza ngamia kama soko. Kwa nani kati yenu nyinyi anayependelea atoke asubuhi na mapema aende Buthan au Al-Aqiq, fayati kulla yawmin binaqatayn, kila siku aende akachukue ngamia wawili bure. Tena kauma waini zahra waini, kauma waini annaqatu alkauma ay adhimatu sanam, yule aliye na nundu kubwa. Na ngamia akiwa na nundu kubwa, maana yake yule ngamia amefanya nini? Amenona. Sababu nundu ni mkusanyiko wa mafuta. Ile nundu lile la ng'ombe au ngamia pale ni mkusanyiko wa mafuta, na kile yule mnyama akinona, lile nundu pia lawa kubwa, na ndio sehemu tamu kabisa katika nyama yule mnyama. Kweli msidanganywe ati yale mafuta utashikwa na maradhi, maradhi ulionao wewe, shauri yako, kaa tu. Madanganywa na Mayahudi vile wameharamishiwa wao kula mafuta, haramna alayhim shuhumahuma, wakaja wakatuambia watu wa nendeni Isiolo sijui wapi kule Marsabit ukaone watu na nguvu zao wapiga mafuta, habari hawana wala tu na afya zao wazee. Nenda kule kaona uchungaji, nyinyi mmekaa mwadanganywa mwala Elianto, Elianto sijui vituko gani hivi kwa supermarket huko, watu wapiga manundu tu. Aulize yaitwaje ile nyirnyir, mafuta yake samdi safi mzuri kabisa, haina madhara yoyote. Madhara mlionao nyinyi mnaokula vitu wa supermarket huko, mara sijui mnaitwa mafuta gani, hata ujue toka pipa gani, wewe wanu watu watumia, watu wapenda sikia harufu ile ona nzuri, lakini wallahi vyakula vingi vina madhara sana, hivi haswa hivi ya mikebe mikebe hivi na matupa yasioeleweka toka wapi. Hili nundu hili ni nundu lile, ukilipata nzuri kabisa, mafuta yake mazuri kabisa, hata watu yayusha wakatumia kupikia vitu, hata kwa ng'ombe pia ni nundu nzuri. Sema usikithirishe kula katika chochote, wakulu washrabu wala tusrifu. Basi usije ukasikia hivyo ukaanza kutafuta mji nundu, piga manundu kweli kweli mpaka miguu imfura. Kunani baba alikuwa na la manundu, kula kila kitu kidogo wala tusrifu. Wa biidhnillahi ta'ala, kila kiwango haitakudhuru. وقوله زهراوين الناقة الزهراء التي تميل إلى البياض من كثرة سمنها. Ana mafuta mpaka yule ngamia yuageuka kama rangi nyeupe nyeupe kwa namna alivyokuwa na mafuta, amenona kabisa. Sasa nani anayetaka kila siku asubuhi? Hebu fikiria, ashabu sufa ni fuqara, kisha Mtume sallam awaambia maneno kama hayo, watatamani kusikia maneno mazuri. Ngamia wa bure wawili kila siku asubuhi na mapema, tena walionona. Kila mtu yuko tayari pale asikiliza kuna kipi kitakachotajwa, nani anayetoa ngamia hao wa bure? Qala fayakhudhuhuma fi ghairi ithmin, ay min ghairi an yakuna akhadhaha sariqa. Kabla wal maana, ayyukum yuhibbu an yadhhaba ila hadha al makan alladhi tatajamma'u fihi an-niyaq. Qala wa ya'khudhu kulla yawmin naqatayn saminatayn. Nani anayependelea kwenda sehemu hiyo iliyotajwa na Mtume sallam, kisha achukue sehemu inayokusanyika ngamia ile, aende akachukue ngamia wawili walionona. Fayakhudhuhuma fi ghairi ithmin, ay min ghairi an yakuna akhadhaha sariqa au ghishan au ihtiyalan au nahwi dhalika, fayakhudhuha halalan biduni ithmin. Tena aende akawachukue wale ngamia bila ya kuiba, bila ya kufanya ghushi, bila ya kufanya hila na mfano wake, Bimaana aenda kuwachukua kwa halali kabisa, halalan tayyiban, bila kupata dhambi. Wala qat'i rahim, ay wala yuwallidu akhdhuhu laha wa kathratu hadhihi an-niyaq allati ya'khudhuha kulla yawmin shahnaa bainahu wa bain qarabatihi au taqatu'an. Na pia isiwe sababu ya yeye kupata wale ngamia wa bure wale anaokwenda kuwachukua pale, sababu kila siku akienda kuchukua si watakuwa wengi. Kule kuwa wingi kwao hakutapelekea yeye kufanya chuki baina yake na watu wake wa nyumbani au kukatana, haitasababisha balaa katika familia yake. Kwa nini Sheikh asema fakathirun minan nas taqa'u bainahum alfitna washahna walhasad idha urifa ahadu qarabatihi bikathrati malin fayahsudunahu waqad yu'dhunahu. Mara nyingi katokea baina ya watu fitna na chuki na hasad, akijulikana mmoja katika jamaa wa familia ana mali nyingi, wengine wakamhusudu, bali wakafikia mpaka kumuudhi, imma kwa maneno au kwa vitendo. Yatokea sana. Jamaa za kwetu kwambia hasadi ya ndugu hiyo. Ehe. Yani mmekulia nyinyi ndugu pamoja vizuri, kisha waje kumuona mmoja Allah akamfungulia katika dunia sana. Kwa nini yule amepewa si mimi? Kwanza hasad sasa, ukaanza kumhusudu ndugu yako, ndugu yako tu katika familia yako. Haya yatokea sasa. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia watapata ngamia hawa na watakuwa wengi, na bila kupatikana jambo kama hilo katika familia, hamtakatana katika familia wala mnachote. Wajua, mara nyingi watu wapenda kuwaona watu wakiwa maskini kisha wawahurumie, hawapendi kuwaona wana uwezo. Hamamjui hivyo. Nitawapa mfano. Nchi inaochukiwa zaidi na Waislamu ni nchi gani? Waislamu makhurafi khurafi wana nchi gani? Saudia, sio? Na nchi inaopendwa zaidi nchi gani? Ha? Palestina, sio? Sababu wadhulumiwa. Sasa watu wapenda kuona watu wadhulumiwa dhulumiwa, waibiwa, na hawapendi kuona istiqrar katika nchi fulani, wana uwezo, wana utajiri. Lakini ile siku Saudia itaanguka, maskini, wadhulumiwa. Yani wapenda one watu maskini maskini, mshaelewa? Yani wapenda. Na katika nchi zinazochukiwa hizi nchi za Khaliji, hizi Imarati, sijui nini, hizi nchi za kitajiri tajiri hizi, Bahrain, hizo nchi za chukiwa, wale bana wale watu wabaya sana. Lakini wewe angalia Sudani bwana, maskini na waonewa kweli wale. Yani wafurahi wakiona watu maskini maskini vile, sijui kwa nini, lakini ndivyo binadamu walivyo. Yani ule mtu akiwa tajiri, yule yule mwivi tu yule, anini wewe uoni ghafla tu ankuwa na senti kunani? Si Allah ndiye anayegawa bwana, akampa. Wamhusudu ndugu yako kwa sababu ya jambo hata halifai kuhusudiwa nalo. Lakini binadamu ndivyo walivyo, wapenda wamuone mtu maskini kisha wajifanye wamuhurumia. Lakini yule aliyefungukiwa katika dunia mara nyingi wamhusudu, hawampendi. Ndio ukweli ulivyo. Na tena wakati mwingine, mimi simuoneo hasidi, lakini mimi nasema, nilikuwa nasema tu. Ulikuwa unasema nini? Wewe hasid. Hafurahi akimwona ndugu yake mwenye Allah subhanahu amemfungulia. Si umuombee na wewe upate. Ushaambiwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, asdaqul qailina min bani adam, mkweli mwaminifu alayhi salatu wassalam, akwambia wewe ukimuombea ndugu yako chochote kizuri, Allah akuwakilisha wewe malaika. Yule malaika asema amin walaka bimithlihi, na wewe upate kama alichokipata ndugu yako unachomuombea. Sasa hapa maana yake nini? Maana yake wewe ukitaka siri ya kukubaliwa na kufungukiwa, waombee wenzako kheri, waitikiwa na malaika amin. Wataka nini zaidi hapo? Kwa mwenzako ikiwa amefunguliwa katika dunia, Allah amemfungua, usifikirie uhasidi wako utazuia kitu. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, huwezi kuzuia kitu. Basi Allahumma barik lahu, Allahumma iftah lahu, Allahumma yassir lahu umurahu, na wewe waitikiwa amin walaka bimithli. Mara tu wajikuta na wewe pia wafungukiwa, kumbe ni dua yako iliyomwombea ndugu yako, yule malaika akakuitikia na wewe pia wafungukiwa. Lakini ndio juzi tu wazungumza hivyo, tulikuwa naye hapa, mimi nafikiri auzaunga hapo hapo, utaambiwa bia dagig. Kwa jamaa zetu kwamba bia dagig ati auza unga, yani auza madawa kulevya. Yani sisi ndio hivyo tu, hatutaki kuona ndugu zetu wamefungukiwa. Hapo hapo wewe umuoni wewe, juzi tu bana. Kuna mmoja alikuwa juzi tu bana, tulikuwa naye tukikaa naye hapa, sasa apita na gari, kisha utumie ile aya vibaya, apita na gari la ntarani, yani amfunga zitwa nini zile tinti ile, hatumuoni, apita bwana, hata hataki tumuone bwana. Atumie, mimi nishamsikia mmoja atumie aya, yani hunioni mimi, apita pita yule tulikuwa naye hapa, lakini mimi nawaambia ni yule yotumia njia za haramu tu ile, ulikuwepo wewe. Na wallahi ukachunguza kwa kuta ni uongo mtupu, ni hasad tu, amhusudu ndugu yake. Waombeeni Allah wafungulie ndugu zenu na nyinyi pia mpate, msiwahusudu. Hakuna faida yoyote utapata ndani yake. Na nakwambia tena, hata ukamhusudu wewe huwezi zuia fadhila za Allah juu yake. Allah atamfungulia tu, tena ndio atazidi kumfungulia, sababu haja kudhulumu wewe, haja kufanya chochote, lakini wewe ung'ang'ana tu, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwani yako fadhila si za Allah. Qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Allah humpa anayemtaka. Na sasa kitu kibaya kiwe kama hiki kikuwa talib ilmu, wallahi mimi nashangaa sana, na haswa katika jambo la ilmu. Ndio hili tulizungumzia hapa sasa, Mtume sana anazungumzia hapa. Ukamwona ndugu yako Allah amemfungulia katika kipindi kidogo hivi, akakaa chini akasoma, Allah akamfungulia katika ilmu. Ha, basi atatuambia nini? Anketi mwaka mmoja tu, mwaka mmoja, nyoo wasi mwenyewe Waswahili, nyoo asidi, ndio yuenda huyo. Fi izdiyadi alilmi irghamu alida, kila akizidisha ilmu na wewe wazidi kupata kufanya uadui, na Allah azidi kumfungulia. Ule ule muda mfupi unaozungumza wewe akamfungulia. Kwani si walianza mashia kumhusudu sahaba Abu Huraira? Abu Huraira aishi vipi na Mtume sallam miaka michache awe ampokea hadithi nyingi namna ile? Wewe ona alikuwa mvivu kama wewe, viazi vanazi na machapati tu ndio umekaa wewe, wenzako kufanya bidii wasoma, wewe ulikuwa wafanya nini? Lakini hasad ambayo iko kwa baadhi ya watu, kisha atamtafutia kila namna. Tumezungumza hapa katika vile vinavyozuia mtu kuifuata haki, atafuta kila namna amtie ndugu yake makosani. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayakhudhuhuma fi ghairi ithmin wala qat'i rahimin. Qala, kwa hivyo hii ni tashwiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno kama haya mazuri ya kuwavutia, wataka kujua hawangamia wapatikana wapi? Maki wale ashabu sufa fuqara. Qulna, tukamjibu Mtume sana, kulluna ya Rasulullah yuhibbu dhalika, kila mmoja wetu ya Rasulullah apenda kwenda kuchukua ngamia wa bure, kila mmoja apenda, hakuna ambaye hapendi jambo hilo. Qala fala an yaghduwa ahadukum ila almasjidi, ay yadhhabu bakiran ila almasjid, aende mmoja wenu mapema msikitini, aende msikitini asubuhi, atoke na msikitini kwenda kutafuta nini? Qala fayataallama ayatayn min kitabillahi khairun lahu min naqatayn, ajifunze aya mbili pekee yake katika kitabu cha Allah ni bora kuliko ngamia wawili. Unaje? Aya mbili tu ajifundishe ni bora kuliko hao ngamia wawili walionona. Wa thalathun khairun lahu min thalathin, na aya tatu ni bora kwake yeye kuliko ngamia watatu. Wa arba'un khairun lahu min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibil, kila idadi ikiwa nyingi ya zile aya anazojifunza ni bora kuliko ngamia kwa idadi ya zile aya.
فالمسلم الذي يحفظ آيتين من كتاب الله ويجاهد نفسه على فهم معانيهما خير له من ناقتين كوماوين زهراوين. Ajisumbue yule Muislamu ahifadhi aya mbili kwa mfano kwa siku, kisha ajitahidi kuelewa maana yake akasoma, ni bora kuliko ngamia wawili walionona, walio na mafuta kabisa. Wataallumu thalathi ayatin khairun lahum min thalathi niyaqin, na kujifunza aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'i ayatin khairun lahu min arba'in, na kujifunza aya nne ni bora kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibli, na kulingana na idadi yake zile aya katika ngamia, kila aya ni bora kuliko ngamia. Wa hadha alhadithu fihi targhibun wa tazhidun. Ukitizama hii hadithi vizuri, ndani yake kuna kukupendezea wewe kheri na kukupa wewe moyo wa kuikinai dunia, zuhd. Targhibun fil Quran, tupendezewa Quran. Wa bayanun lilfadli alazim alladhi yuhassiluhu man yu'na bikitabillahi inayatan yawmiyatan. Na hapa pia tubainishiwa fadhila kubwa anaoipata yule anayejishughulisha na kitabu cha Allah kila siku. Kwa mfano, ashamaliza kuhifadhi Quran, kila siku ajifunza tafsiri ya aya mbili tu, ni bora kuliko ngamia wawili. Kila siku enda kusoma aya mbili tu. Wafihi tazhidun fi dunya wa mata'iha, na hapa kuna tazhid, ukapewa uwe na zuhud na hii dunia na vilivyomo ndani yake katika starehe mbalimbali. Starehe za dunia si chochote, zitapita tu, iko siku utaziwacha tu, lakini hili ukilifuatilia litabakia na wewe ajiri yake mpaka siku ya Kiyama. وفيه أن المسلم لا بد أن يكون له حظ من القرآن في كل يوم. Na hapa pia tupata faida kwa Muislamu lazima awe na nasibu yake katika Qur'ani kila siku, asoma, ajifunza. Isipite siku isipokuwa wewe umejifunza aya moja, mbili, tatu na tafsiri yake na kuifuata. Basi angalau kila siku moja ukasoma hata kama nusu safha. Kuna watu hujifanya bizi kweli kweli bwana, ajifanya yuenda mbio, wenda mbio na kile ambacho Allah amekuumbia. Hii dunia Allah amekuumbia wewe, wenda mbio kweli kweli. Hana muda wa kusoma hata aya mbili kwa siku, hana muda wa kukaa, hajui kusoma Qur'an. Mimi nasema kwa sasa asri hii tunaoishi, wallahi sijui tutakuwa na udhuru gani mbele ya Allah ikiwa tujui kusoma Qur'an. Wallahi tuna udhuru mbele ya Allah. Yani tumepewa kila njia. Hivyo waweza kuamini leo waishi Mombasa waweza kusoma Madina Qur'an, yani kupitia mtandao tu, ukajisajili, ukapewa mwalimu Masjid Nabawi, ukaambiwa wakati fulani yule mwalimu atakuwa yuko online, wewe kazi yako ya kusomesha Madina, na wewe uko Mombasa huko. Nani ambaye katika miaka 20 iliyopita alifikiria kitu kama hicho kitafanyika? Alafu leo ukifungua katika mitandao kuna mpaka api za kufundisha wewe kusoma Qur'an, kuanzia qaida, kuanzia kila kitu kipo humo. Kisha wewe wabaki bwana vile vile bwana. Tukianza kuporomoshana Kiingereza hapa bwana, wewe utafurahi wewe, atateremuka kweli kweli. Hapo hapo geuza Qur'an, geuza channel tu pa, mwambie bwana safu, chukua bwana, sasa kidogo tuanze kusoma Qur'an. Ndio pale waambia ugeuka kibogoyo. Msemaje? Huyo huyo angeuka kibogoyo. Kunani? Kwa nini huchukui muda wako wa kujifundisha aya mbili tu kila siku peke yake, mbili tu za kushinda hizo? Kila siku weka aya mbili peke yake, jifundisha aya mbili tu kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika kile ambacho kichache kabisa mtu anachokiweza ni kheri kubwa sana.
Haweka useme kila siku mimi sijui bwana, unajua sisi wajua hatukusoma. Hukusoma bado wewe waishi uko hai. Masahaba wamesoma ukubwani bwana, watu wazima wamesoma Quran na wakaihifadhi na wakaifuata. Sheikh asema anna almuslima la budda an yakuna lahu hadhun min alquran fi kulli yawmin ta'alluman lilhurufi walilmaani, ajifunza namna ya kuisoma ile Quran na maana yake. Walau ayatan au ayataini au thalathan, hata walau kama ni aya moja tu au aya mbili au tatu basi. Fa inna qalilan min alayati ma'a almudawamati yakunu bisanawati kathira. Waona zile aya chache ukidumu kila siku, baada ya miaka zinakuwa nyingi. Kwa usikae tu wewe bwana mpaka leo umekaa wasoma, umemsikia imam bwana amesoma suratul Maryam. Wewe ukimwona mtu asema hivyo ana matatizo. Mimi nashangaa wallahi, suratul Maryam, suratul Yusuf. Wewe usoma Qur'ani gani inaitwa suratul Maryam hiyo? Lakini kuna watu watamka hivyo, hajui hata kutamka zile sura majina yake. Wewe ataijua sura? Nakumbuka, siwezi kusahau, na sauti naisikia mpaka hapa. Na sisi wadogo labda tuna miaka 7 8 hivi, msikitini kule tulikoishi kule, jamaa yosoma Tasim Mim asoma tena kwa sauti twasama wallahi alazim, wallahi alazim, siwezi kusahau, kwa sauti ya juu. Nakumbuka hivi sasa, sisi tukiwa watoto twacheka na tuchukulia utoto huku, twenda nyumbani kutwacheka tasama ya tasama tena isoma kwa sasa tilka ile ti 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 tilka sisahau yasoma hivyo jamaa, na sauti ya juu. Wewe hujui kama soma tasim mim, asoma tasama. Sasa alif lam mim sasa alamu kweli, alif lam mim sema alam dhalika alkitabu la raiba fi, alam ndio alif lam mim, sababu wewe husitaki kusoma. Wallahi aib, aib. Sikwambie aib kuja kusoma, ni aib ukiwa hujui na hutaki kusoma, hapo ni aib. Hatusemi kuwa ni aibu hakupata nafasi ya kusoma alipokuwa mdogo, lakini tunasema aibu una nafasi kwa utu uzima wako waweza kusoma, wako watu kukusomesha na ziko njia za kusoma, kisha husomi. Sasa kwa nini usichekwe na watoto bwana? Yani mimi sijakwambia hivi, nakumbuka mtu mzima asoma hivyo tasama, hiyo ni tasimim, asoma hivyo. Sasa tuseme wale watu wa zamani huko nyuma, pengine labda kulikuwa hakuna halakati za kusomesha Quran. Leo hii haraka iliyoko ya neema ya ilmu ya ahli sunna, nyi wajua hamkuwa hawa mahizbi hawa kabla salafiyun kuanza kusomesha walikuwa hata habari hawana, mpaka Ramadhani ndio utasikia kuna mihadhara ile na nini, Ramadhani mpaka Ramadhani, au kuna kongamano. Lakini durusi misikiti, Allah yizi ahli sunna as-salafin khair aljaza, Allah alipe kila alkhair. Mmewafanya mpaka mahizbi wale awamu waambia mbona sisi hatusomi, yabidi wafungue darasa sasa. Sasa yabidi asomeshe. Na hata makhurafi pia watakuja kutia basi kila siku burda jamaa, burda burda burda, bado tujui kusoma sisi. Mwisho watakuja kutiwa pressure hawa na dhaght mpaka wasomeshe khairi, ingawa watasomeshwa mambo ya ajabu ajabu tu. Lakini ahlus sunna alhamdulillah, kila kipembe kilichokuwa na msikiti wa ahlus sunna utawakuta wamekaa chini wasomesha watu. Kaa usome aya moja au mbili tu kwa siku, baada ya mwaka una nyingi, ushajua kusoma alhamdulillah. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.